BMP TV Professional Update.
Unaendeleaje ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wa BMP TV Online? Natumaini yu mzima wa afya kabisa, na leo ni kukaribisha mara tena kuweza kufuatilia matangazo yetu kutoka hapa kwenye studio za BMP TV Online. Na huu ni muhtasari wa habari. DRC. Tukio la kinyama laleta taharuki Kashenyi. Hofu ya uasi na kukosekana kwa ulinzi wa kudumu yasababisha wananchi kuchukua sheria mkononi. Umoja wa Mataifa watoa tamko kali kulaani mauaji ya raia zaidi ya 40 nchini DRC, wakiwemo watoto 9. Kuna hayo na mengineyo, jiunge nasi mwanzo hadi mwisho wa taarifa hii habari ili uweze kujua mengi yanayojiri katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Na hii ni habari kamili. Katika kile kinachotajwa kuwa ni tukio la kinyama lisilo na mfano karibuni, usiku wa kuamkia leo katika kijiji cha Kashenyi kilichoko ndani ya kata la Bugore, eneo la Kabare, mkoani Sud Kivu. Wakazi wa eneo hilo wamechukua sheria mkononi kwa kuuawa kikatili mtu anayedaiwa kuwa miongoni mwa waasi wa kundi la Wazalendo maarufu kwa jina la Muzalendo. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa mashuhuda na vyanzo vya kijamii, kijana huyo alinaswa na kikundi cha vijana wa eneo hilo siku ya Jumatatu tarehe 28 Julai 2025 majira ya saa 4 usiku, kisha kupewa kichapo kikali hadi kufariki dunia. Baada ya hapo, mwili wake ulitelekezwa hadharani kwa kutumia moto, katika kile kinachoelezwa kuwa ni ishara ya hasira za muda mrefu zilizojengwa dhidi ya watu wanaodaiwa kuwa wavamizi au waasi. Wakazi wa Kashenyi na vijiji jirani ikiwemo Chireja wamelalamikia kuendelea kuwa hali ya hofu na kutokuwepo kwa utulivu kwa zaidi ya miezi kadhaa sasa. Wamedai kuwa usiku wao umekuwa wa sauti za risasi, mashambulizi ya ghafla, uporaji wa mali na hata visa vya ubakaji vinavyofanywa na watu wenye silaha wanaojitambulisha kama wapiganaji na kujitegemea, yaani wazalendo. Mmoja wa wazee wa kijiji hicho ambaye hakutaka kutajwa kwa jina lake kwa sababu za kiusalama amesema, "Tumekuwa tukivumilia, lakini sasa tumefika mwisho na uvumilivu wetu. Tulitoa taarifa kwa vyombo vya usalama, lakini hakuna msaada wowote. Watu wetu wanateswa, wanabakwa, wananyang'anywa kila usiku. Hatukuwa na njia nyingine ila kuchukua hatua sisi wenyewe." Taarifa zaidi zinaeleza kuwa wapiganaji hao wanaodaiwa kuwa wa kikundi cha Wazalendo ni watatu kwa jumla waliokuwa wakihangaisha eneo hilo. Kijana mmoja amekwisha uawa huku wawili wengine wakiwa bado wanatafutwa na wakazi wa eneo hilo kwa nia ya kuwaangamiza kabla hawajazidi kuleta maafa zaidi. Hali hii imeibuka maswali mazito kuhusu namna serikali inavyochukua hatua dhidi ya uasi na vurugu mashariki mwa nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Wakazi wameeleza wazi kuwa hawana imani tena na vyombo vya usalama, wakidai kuwa mara kadhaa waliomba msaada wa jeshi ama polisi, lakini hakuna msaada ulioletwa au walipelekwa kwa ahadi zisizotekelezwa. Kwa upande mwingine, mashirika ya kutetea haki za binadamu nchini na kimataifa yameanza kulaani vikali tukio hilo, yakitaja kuwa ni kinyume na msingi ya haki, utu wa binadamu na utawala wa sheria. Mashirika hayo yametoa wito kwa serikali ya Kinshasa kuchunguza tukio hilo kwa kina na kuchukua hatua dhidi ya wanaojihusisha na mauaji ya kiholela, hata kama ni dhidi ya watu wanaoshukiwa kuwa magaidi au waasi. Aidha, wamesisitiza umuhimu wa kuweka vikosi maalum vya ulinzi mwa raia katika maeneo yenye mivutano ya muda mrefu kama Kabare, Kalehe, Uvira, Bunyakiri, Shabunda na sehemu kubwa ya milima ya Fizi ili kumaliza kabisa mizunguko ya ghasia ambayo hutokana na kukosekana kwa mamlaka imara ya kiraia. Kwa sasa hali bado ni tete katika Kashenyi. Vijana wengi wameonekana wakilinda mitaa kwa zamu, huku barabara kadhaa zikiripotiwa kufungwa kwa hofu ya mashambulizi ya kulipiza kisasi kutokana kwa wapiganaji waliobaki mafichoni. Kwa mujibu wa msemaji wa serikali ya mkoa wa Sud Kivu, juhudi zinaendelea ili kurejesha utulivu. Ni timu ya uchunguzi imepelekwa katika eneo la tukio. Hata hivyo, hadi sasa hakuna tangazo rasmi la hatua zilizochukuliwa dhidi ya wahusika wa tukio la kuuawa na kuchoma mwili kwa mtu anayedaiwa kuwa mzalendo. Wakati taifa likitafakari hali hii ya kusikitisha, ni wazi kuwa suluhu ya kudumu itapatikana tu pale ambapo kila mwananchi atakuwa na uhakika wa usalama wake na mahakama zitaweza kutenda haki kwa wakati na kwa uwazi. BMP TV Online itazidi kuendelea kuwaletea taarifa zaidi kadri hali inavyoendelea kubadilika katika eneo la Kashenyi na maeneo mengine ya Kivu Kaskazini. Bado tupo katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo, katika kile kinachoonekana kuwa ni mwendelezo au machafuko yanayoendelea kushuhudiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Umoja wa Mataifa umetangaza kwa masikitiko makubwa na kulaani vikali tukio la mauaji ya raia wasiopungua 40, ikiwemo watoto 9 waliouawa kwa namna ya kinyama katika eneo ambalo linatajwa kuwa ni chini ya mashambulizi ya waasi wa kundi la ADF. Naibu mkuu wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini DRC MONUSCO, Bi Vivian Van de Perre ametangaza rasmi msimamo wa Umoja wa Mataifa akisema kuwa mashambulizi hayo ni kitendo cha uvunjaji mkubwa wa haki za binadamu pamoja na ukiukwaji wa wazi wa sheria za kimataifa za kibinadamu. Ametoa wito kwa haraka kwa mamlaka za ndani na jumuiya ya kimataifa kuhakikisha wahusika wa mauaji hayo wanakamatwa na kusafishwa mbele ya sheria. Kwa mujibu wa ripoti ya uhalali wa MONUSCO, shambulio hilo lilitekelezwa na ukatili wa kiwango cha juu, ambapo watu wasio na hatia waliuawa katika mazingira ya kawaida ya maisha yao, wengi wao wakiwa wanawake, watoto na wazee. Inadaiwa kuwa waasi wa ADF walioshambulia wakazi wa kutumia silaha nzito, huku wengine wakikatwakatwa kwa mapanga na kuchomwa moto. Katika tamko lake rasmi, Bi Vivian Van de Perre amenukuliwa akisema, "Hii ni tukio la kusikitisha mno. Mauaji ya raia wasio na hatia, hususani watoto na wanawake, ni jambo lisilokubalika hata kidogo. Umoja wa Mataifa unalaani vikali vitendo hivi vya kikatili na tunataka haki iendelee mara moja. Ni lazima kuwa na ulinzi wa dhati kwa raia katika maeneo haya ya mizozo." Tamko hilo limekuja wakati ambapo hali ya usalama katika mikoa ya Ituri, Kivu Kaskazini na maeneo ya Beni inazidi kuzorota. Waasi wa ADF ambapo wana asili ya Uganda na wanadaiwa kuwa na uhusiano mitandao ya kigaidi ya kimataifa, wamekuwa wakitekeleza mashambulio ya mara kwa mara kwa zaidi ya miaka 10 sasa, na hadi sasa serikali haijafanikiwa kuwadhibiti kikamilifu. Wachambuzi wa masuala ya usalama wanasema mashambulizi ya karibuni ni uthibitisho kuwa ADF wanaendelea kujipanua kwa ushawishi na uwezo wa kijeshi, jambo linaloongeza changamoto kwa serikali ya DRC na washirika wake wa kimataifa. Kwa upande wake, Umoja wa Mataifa umetangaza kuwa utaendelea kufanya kazi kwa karibu na mamlaka ya Kongo kupitia MONUSCO na mashirika ya kimsaada ili kusaidia manusura wa tukio hilo na kuhakikisha huduma za msingi kama vile matibabu, msaada wa kisaikolojia na malazi ya dharura zinazotolewa kwa wahanga. Aidha, mashirika ya kiraia na viongozi wa dini nchini DRC wamesikika wakitoa vilio vya kutaka serikali ya Kinshasa kuongeza jitihada ya kiusalama mashariki mwa nchi na kuimarisha uwezo wa vikosi vya FARDC pamoja na kuendeleza ushirikiano wa kimataifa wa kijeshi na kijasusi ili kuwatokomeza waasi wa ADF na makundi mengine yenye silaha. Katika hatua ya kwanza ya kukubaliana na tukio hilo, Serikali ya DRC imetangaza kuanzisha uchunguzi wa pamoja na MONUSCO na kupeleka vikosi maalumu katika maeneo yaliyoathirika ili kurejesha hali ya utulivu. Hata hivyo, wananchi wengi katika maeneo ya mashariki bado wanaishi kwa hofu kubwa, wakikumbwa na msongo wa mawazo, umaskini uliorithika na kukosa ulinzi wa msingi. Wakazi wa maeneo yaliyoathirika wameeleza kuwa hawana tena imani kuwa watalindwa, wakihofia mashambulizi mengine wakati wowote. BMP TV Online itaendelea kufuatilia kwa karibu taarifa hii na kuwaletea maendeleo yote kuhusu hatua za Umoja wa Kimataifa, serikali ya Kongo na mashirika ya haki za binadamu katika kulinda maisha ya raia na kurejesha hali ya usalama mashariki mwa nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo. Na huu ndio mwisho wa update yetu ya leo, ndugu mtazamaji wa BMP TV Online. Shukrani kwako wewe ambaye tulikuwa mwanzo hadi mwisho wa taarifa hii ya habari. Subscribe, like na comment ili uwe wa kwanza kupata update zetu za kila siku. Asante.
BMP TV Professional Update.